Nataka nikwambie hivi, kutafuta kitu bora ina maana ni pale hali ya kuangalia ubora kwenye kutengeneza amani ndani ya maisha yako. Yaani kupata kitu bora, mpenzi bora, ni pale unapoangalia amani kwanza ya moyo wako. Watu wengi wamechanganyikiwa na vitu wakaacha kuangalia kitu ambacho kitawapa amani. Ni kwa sababu ulimpenda sana, kwa sababu ni handsome. Lakini je, anakupa amani ya moyo? Ni kweli ana umbo namba 8, lakini je, anakupa amani ya moyo? Ni kweli ni mtu ambaye umepagawa kwa ajili yake, lakini je, anakupa amani ya moyo? Mahusiano ulionayo, je, ni mwiba au yana furaha? Usiangalie pesa alionayo, usiangalie cheo alichonacho, usiangalie kazi alionayo. Angalia, je, ni sifa gani alionayo ambayo inakupa amani na inakupa heshima hapa duniani. Maisha yako yote ukikosa amani, hata kama unalala kwenye ghorofa, bado utaiona haifai. Maisha yako ukikosa amani, hata kama una handsome vipi, bado utaishi kwa mashaka. Maisha yako yakikosa amani, hata kama una mpenzi umbo lake ni namba 8 kuliko kawaida, bado utakuwa ni mtu wa kuumia na kuteseka hapa duniani. Maisha yako ukipenda maji ya kunde, basi hayo maji ya kunde ndo yatakuwa maji ya sumu kwenye maisha yako. Lazima ifikie hatua utumie akili ya ziada kutambua thamani na ubora na sifa ambazo zinasifika, sio sifa ambazo zinaonekana tu kwa sababu ya maumbile. Watu wengi kwa sababu ya kubanwa na tamaa za kimwili, tamaa za kihisia, tamaa za kuangalia, wamepoteza vitu bora na vya thamani. Wamepoteza watu bora na wa thamani. Eti kwa sababu sijampenda mtu fulani, basi mimi nimempenda huyo, ngoja nikome naye. Anakutesa huyo huyo, anachiti mbele yako huyo huyo, anakunyanyasa huyo huyo, anakutendea vitendo vya kikatili huyo huyo, lakini huyo huyo unasema huyo ndo chaguo langu. Ni chaguo lako au umepangiwa muuaji wa maisha yako? Lazima ifikie hatua usikubali kufa na wakati Mungu aliyekuumba bado anakuhitaji uishi. Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako chochote kinachokutesa kiteseke kwanza, wewe uwe huru. Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako usikubali kubeba furaha ya watu wengine. Wengine wakiwa wanafurahi, wewe unateseka na kuugulia maumivu. Ulishawahi kumwona ni mdada fulani au ni mkaka fulani, mpenzi wake anachiti kila siku, anatesa maisha yake kila siku, lakini huyo huyo ndo anayeng'ang'ania, anayepiga magoti, anayebembeleza, anayelia. Unapokuwa mtu wa hivyo, ina maana utakanyagwa hadi utatendewa unyama, hadi uchukie dunia. Maisha yako yote usikubali kuendeshwa kama kiumbe kidhaifu. Maisha yako yote usikubali kupelekwa kama gari bovu. Maisha yako yote usikubali kuendeshwa kama kiumbe kisicho na mwelekeo. Wewe una thamani, wewe ni bora, umeumbika kuweka hapa duniani, unaweza kupata chochote muda wote, saa yoyote. Hata kama mtu amekuzalisha, usikubali kuendelea kuumia eti kwa sababu umezaa naye. Hata kama mtu ulimpenda lakini amegeuka, usikubali kuendelea kushikilia kitu kisichofaa eti kwa sababu. Kumbuka, furaha unayoipoteza hapa duniani hutoipata tena. Na Mungu ameshatoa mamlaka kwamba furahini, furahini. Nasema furahini siku zote. Sasa wewe unayeteseka unakuja kuteswa hata huko mbinguni. Wewe unayejitesa hapa utakuja uhangaike hata huko huko. Acha kitu kisichofaa kwenye maisha, kipige chini haraka sana, ili maisha yako yazidi kupanda thamani hapa duniani. Naitwa Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.